Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
DUDUBAYA siku ya leo ameamua kumlipua vibaya msanii D-VOICE baada tu ya kauli yake ambayo aliizungumza katika interview ambayo alifanya katika kipindi cha The Switch, na neno ambalo D-VOICE alilizungumza kiukweli kwa mashabiki zake halijawa ni neno zuri, lakini pia haujawa ni utabiri mzuri. D-VOICE aliweza kuzungumza na kudai kwamba anatamani sana Mwenyezi Mungu aweze kumbariki utajiri, lakini miaka yake ya kuishi duniani isizidi kati ya miaka 35 au miaka 40. Sasa unaweza kujiuliza, D-VOICE ni kijana mdogo sana, ni kwa nini ameweza kutabiri na kumwomba Mwenyezi Mungu umri wake uishie miaka 35 au miaka 40? Hilo jambo limezua gumzo kubwa sana mitandaoni, kila mtu analizungumzia na kujiuliza huyu D-VOICE kuna kitu gani ambacho anajiamini nacho, kuna kitu gani ambacho anakifikiria, ni kwa nini aweze kuzungumza kauli ngumu kiasi hichi? Tumeshazoea sana wasanii wanafanya kiki nyingi, lakini kama hii ni kiki, kiukweli D-VOICE hapa tunaweza kusema amezingua kwa asilimia kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi hatuoni kama dalili ya kiki hii. Hili ni jambo ambalo lipo serious na D-VOICE alizungumza akiwa na akili timamu. DUDUBAYA ameweza kuzungumza machache kuhusiana na hilo swala la D-VOICE kujitabiria kifo chake, na ni jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini DUDUBAYA kitu ambacho amekizungumza, amedai kwamba huenda D-VOICE akawa sahihi, lakini pia huenda asiwe sahihi. Akazungumza hivyo akasema kwamba labda kuna jambo ambalo D-VOICE analificha, hatamani sana kuliweka wazi, lakini labda ana sababu zake za kuzungumza hivyo. Lakini kitu kingine DUDUBAYA amezungumza, amedai kwamba kitu ambacho D-VOICE pia amekifanya kuzungumza vile ni utoto. Kwanza kabisa hakujali lile neno labda lingeumiza familia yake, lingeumiza watu wake wa karibu, kwa sababu ni kama vile amejitabiria kifo chake. Lakini pia DUDUBAYA amezungumza na kudai kwamba ameona kabisa huenda D-VOICE ameona anaanza kupotea katika sanaa ya mziki, akatafuta trending kwa design hiyo. Lakini pia kitu kingine ambacho DUDUBAYA amekizungumza, amedai kwamba hawa wasanii wanafikiri jambo la kuzungumza na kumhusisha Mwenyezi Mungu huwa ni la kawaida sana, lakini sio la kawaida. Unapozungumza jambo alafu unamhusisha Mwenyezi Mungu ambaye anakupatia pumzi, ni kama vile unaomba jambo kwa Mwenyezi Mungu alafu likitokea baadaye madhara yanakuja kwa familia yako ya kukupoteza wewe. Lakini kitu kingine ambacho DUDUBAYA amekizungumza, amedai kwamba D-VOICE anatakiwa kukanusha hiyo kauli kwa sababu huenda kweli asifikishe hiyo miaka 35 wala asifikishe hiyo miaka 40 akawa tayari ameshaondoka. Hata kama sisi ni binadamu tunazaliwa mara moja tunakufa mara moja, lakini hakuna mtu ambaye anakipenda kifo. Kifo ni kitu ambacho watu wengi sana wanatamani wakikimbia, lakini hakikimbiliki. Na ndio maana unamuomba Mwenyezi Mungu, naomba unipe maisha marefu. Sasa yeye D-VOICE ameanza kuzungumza tu huko mitandaoni kwamba mimi natamani umri wangu uishie miaka 35, uishie miaka 40, mpaka watangazaji walishangaa. Na DUDUBAYA akadai ule ni utoto tu na ambao unamsumbua na ulimbukeni na kushindwa kuelewa ni kitu gani yeye kama msanii anatakiwa kuzungumza katika media, sio kuzungumza mambo kama yale. Yale ni mambo ya binafsi kabisa ambayo hataki kuzungumza, hata kama labda kuna jambo linamsumbua, labda daktari ameweza kumwambia utaishia miaka 35 miaka 40, lakini bado hakutakiwa kulizungumza lile swala kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.